Hawana mahala pa kukimbilia, wakasema huko tutakuwa tuko salama, nguvu ya Allah na nguvu ya mtume wake haitufiki. Wabashirie adhabu inayouma. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, jaala al-indharu bisharatan, Allah ametumia lugha ya maonyo kwa lugha ya bishara, katumia neno la kuwaonya watu kwa lugha ya bishara. Wabashiril ladhina kafaru, bishara huwa ni jambo la kheri jema. Sasa unambashiria mtu kitu kinachofurahisha chenye matumaini, lakini mbashirie adhabu si mahala pake kwa mpangilio wa lugha. Lakini Allah ametumia mahala pa maonyo akatumia bishara, ala sabili istihzaim bihim, kwa njia ya kuwafanyia istihzai. Ala sabili listihzai bihim, katumia njia ya kuwafanyia istihzai. Kama kuna jambo linawafurahisha wanalipenda, basi jambo lenyewe litakuwa ni adhabu yenye machungu makubwa. Wa fi hadha wa'idun azimun lahum, haya ni makamio makubwa kwa watu wanakwenda kinyume na muumba wao. Hii lugha kwa mwenye kufahamu maana inatisha, lakini hao wanaoambiwa kama hawaielewi. Wabashirie wanaokufuru au watakaokataa adhabu inayouma. Illa alladhina, isipokuwa tangazo hili haliwahusu wale watu ambao ahadtum, muna mikataba nao, minal mushrikina, katika washirikina. Tangazo limetolewa kwa watu wote, linatoka kwa Allah na mtume wake, linaenda kwa washirikina. Lakini kama wanavyosema wazungu, no rule without exception. Hakuna sharia ambayo ndani yake mna vifungu vya kuvua baadhi ya watu, baadhi ya mazingira. Sharia yoyote ina exceptions. Sasa tangazo hili la kuvunjwa mikataba halitawahusu washirikina ambao, illa alladhina, ila halitawahusu washirikina ambao ahadtum minal mushrikin, munao mikataba nao katika hao hao washirikina, lakini washirikina wenyewe thumma lam yankusukum shay'a, wamekuwa wastaarabu tangu mlipokatibiana mambo, wao wamelinda mikataba yao, hawajaonyesha jeuri, hawajaenda kinyume. Hawa waliofanya ungwana haliwahusu tangazo hilo. Wengine walikuwa sio waungwana, wanaahidiana jambo halafu wanapita kwa mlango wa nyuma, wanacheza na akili za watu, wanavunja makubaliano na wanafanya yale ambayo waliyokubaliana yasifanyike. Kwa hiyo tangazo lipo kama kawaida, lakini kwa wale ambao mpaka sasa wameheshimu mikataba, hawajaiendea kinyume, hawa nyinyi msiwavunjie mikataba yao, itabaki kuwa active. Illa alladhina ahadtumuhum, isipokuwa tangazo hili haliwahusu washirikina mliokubaliana nao, walam yanqudu alahda, lakini mpaka sasa hawajatengua ahadi zao. Waungwana hawa, faatimu ilaihim ahdahum, hawa mikataba yao itakuwa hai, watimizieni muda wa mikataba yao kama mlivyokubaliana. Vurugu zitakazotokea washirikina wa aina hii haziwahusu, madamu wamelinda mikataba na nyinyi mnawalinda, wabaki kwenye amani na mikataba itakuwa inafanya kazi. Waislamu wamekatazwa wasiwe mwanzo kuvunja makubaliano, waiheshimu. Lakini hii imevunjwa kutoka kwa amri ya Allah mwenyewe, kwa sababu waliovunjiwa mikataba walikuwa frequently na wao wanakwenda kinyume na hiyo mikataba. Kwa hiyo inakuwa haina kazi ile mikataba.
Msitufanyie khiana, wao wanafanya khiana. Msishirikiane na maadui zetu wanaotupiga vita, wanashirikiana nao. Kwa hiyo kaambiwa hawa hawafai, vunja mikataba yote, ingia nao vitani. Illa alladhina ahadtumuhum, isipokuwa washirikina muliokubaliana nao, walam yanqudhu al-ahda, na mpaka sasa hawajavunja ahadi zao, hawajaenda kinyume na mikataba. Faatimu ilaihim ahdahum, watimizieni muda wa mikataba. Tuna mkataba wa miaka 10, mtaendelea kuulinda mkataba huo mpaka miaka 10, madamu mliokubaliana nao ni waungwana, wanaheshimu mikataba, na nyinyi heshimuni. Qala fil Kashaf, Shekhe aliandika tafsiri inaitwa Al-Kashaf. Katika kutafsiri aya hizi kasema hivi: wa huwa istithna'un bimaana alistidrak. Hii ni istithna, exceptional case. Tangazo limetoka kwa washirikina wote isipokuwa washirikina wa aina hii, tangazo hili haliwahusu. Lakin man wafa walam yankuth, washirikina wote mikataba imevunjwa, lakini waliotimiza mikataba yao hawajaiendea kinyume. Faatimu alaihim ahdahum, timizeni muda wa mikataba yenu nao, waheshimuni kama walivyojiheshimu. Wala tujiruhum majarahum, msiwapitishe hawa wenye kujiheshimu mapito mnaowapitisha wasiojiheshimu. Lazima mtofautishe. Wote washirikina hawamtambui Allah, wanaabudu miungu yao, lakini hawa kwenye mikataba waungwana, wanaheshimu makubaliano, hawaja kuchokozeni, hawashirikiani na maadui zenu, wapo na mambo yao, timizeni nao makubaliano. Amani ni kitu muhimu, wachieni na mambo yao, hayo ni baina yao na Mola wao. Siku ya malipo iko. Ye mwenyewe kaamua hapa duniani achague dini yake aliyozaliwa nayo, anaipenda. Hoja zote, dalili zote zimeisha. Kusemeshwa mtu huyu kwamba Mungu wa kweli sio huyu uliye naye, ni huyu, hajaelewa, lakini hafanyi fujo. Mwache na imani yake, mwache na imani yake, usimfanyie fujo yoyote. Msimamo wake atakwenda kuona matokeo yake siku akifa. Lakini hawa ambao hawajataka kumwamini Mola wao, halafu pia si wastaarabu, wanavunja amani, wanaingilia kati uhuru wenu wa ibada, wanakufanyieni fujo. Hamna haja ya kuweka nao makubaliano kwa sababu hayana tija. Wanaoheshimu makubaliano hawa ni waungwana, heshimuni mikataba yenu na wao. Wale wasioheshimu mikataba hao ndo imevunjwa mikataba yao. Kwa hiyo waliokuwa wastaarabu waungwana, msiwapitishe kwenye mipito mnaowapitisha wale waliovunja mikataba ambao si wastaarabu, hawakuonyesha ungwana. Wala taj'alu alwafiyu kalghadir, musimchukulie sawasawa aliyetekeleza ni kama yule aliyevunja makubaliano. Huyu tumekubaliana jambo, kaheshimu, katekeleza. Hawezi kuwa sawasawa na ambaye tulikubaliana jambo kavunja makubaliano. Kwa hiyo kila mmoja munamtreat kwa mujibu wa alivyo. Aliyekuwa muungwana mfanyieni ungwana, hata kama kafiri. Ukafiri ni chaguo lake mwenyewe, halitowadhuru nyinyi. Lakini kwenye masala ya miamala yanayoingilia kati maisha yenu, uhuru wenu, haya mnatakiwa muwe wakali, muyalinde. Thumma lam yankusukum shay'a, hiyo exceptional case iliyopo, illa alladhina ahadtum minal mushrikin. Tangazo hili halitawahusu wale munao mikataba nao katika washirikina. Thumma lam yankusukum shay'a, halafu baada ya hiyo mikataba Hawajatenda any mistake, hawajakukoseeni adabu kwa kutengua chochote kwenye mikataba yenu. Lam yanqusu min shuruti almithaqi shay'a, wamefanya uungwana na wameonyesha ustaarabu, hawajapunguza chochote katika yale ambayo mmekubaliana nao. Hawa walindeni, ilindeni mikataba yenu na hawa. Jengine, walam yudhahiru alaikum ahada, wameonyesha uungwana kwamba wanajua nyinyi mna maadui, lakini wao wamezuia mikono yao, hawakukubali kushirikiana na yoyote anayewapiga vita. Maana inawezekana nina mkataba wa amani na kabila fulani, yeye kabila huyo hajanichokoza, haingilii kati mambo yangu, lakini kuna mlango wa nyuma hupita akashirikiana na adui anayekuja kunipiga vita moja kwa moja. Ndio hiyo yudhahiru, wanashirikiana alaikum, kuwahujumu na mwengine. Mimi simpigi kwa sababu nina mkataba nao, lakini naweza nikakupa msaada wa mali, gharama za kutayarisha vita nitatoa, ukitaka mafunzo nitakuletea wataalamu wakufanyishie zoezi jeshi lako, ukitaka silaha nitakuletea. Yeye hakupigi, lakini anamuwezesha atakayekupiga. Huyu pia akavunja mkataba. Ana mikataba ilikuwa inasomeka hivyo: hukubaliani na imani yangu, sawa, lakini naomba tukubaliane usinipige vita, na tukubaliane usimsaidie yoyote katika maadui zangu wanaonipiga vita. Sawa, nimekubali, mnasaini mkataba. Mwingine kaheshimu mkataba, mwingine hajaheshimu mkataba. Aliyeheshimu mkataba yeye hakupigi wala hakubali kutumiwa na anayekupiga, na wewe muheshimu mtu kama huyo. Huyu muungwana anapenda amani, mbakishe katika amani, usimuingize kwenye orodha huyu na yule wote washirikina ndo wale wale. Lazima utofautishe mwenye madhara na asiyekuwa na madhara. Hana madhara, usimfikishie madhara. Dili na yule anayekufikishia we madhara peke yake. Inafahamika hiyo, eh? Uislamu umekamilika kwenye kila idara, na kama mna wataalamu katika rasilimali watu, lazima mupange vizuri kuwatumia kwenye mambo kama haya ya kimataifa. Hapa pako salama, hapa ndo panapokuja shari yote. Sisi tutadili na hapa panapokuja shari, lakini na huku mnakagua huo mkataba unaenda sawa, hawa jamaa hawajatuzunguka. Kama wameonyesha uungwana, waonyesheni uungwana na wao. Lam yuayinu alaikum ahada, wametulia kweli washirikina, lakini wametulia, hawajamsaidia yoyote katika wale wanaokupigeni vita. Min aadaikum, miongoni mwa maadui zenu. Kwa hiyo wao waheshimuni, wabakisheni katika amani, dilini na wale ambao wamevunja mikataba na hawapendi kuona nyinyi mnaishi kwa amani. Hawa waliojiheshimu wakatimiza masharti ya mikataba, faatimu ilaihim ahdahum ila muddatihim, hawa timizeni makubaliano yenu katika hiyo mikataba mpaka muda mliokubaliana uishe. Kama ni miaka 10, miaka 10, miaka 20, miaka 20. Mikataba hiyo inazungumzwa. Kama walifanya ungwana kwenu, basi na nyinyi ufu lahda kamilan ila inqidai muddatihi, tekelezeni kwa ukamilifu makubaliano mliyokubaliana mpaka ufike muda wa kuisha makubaliano hayo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, huo ndio ucha Mungu na Allah anawapenda wacha Mungu. Huo ndio ucha Mungu na Allah anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo mna ahadi na watu, kuweni waungwana nyinyi kwa kutimiza hizo ahadi, na mkiona wao wametimiza ahadi, wafanyieni ungwana. Huo ndo ucha Mungu.
Tunaishi ndiyo, huyu kafiri hataki kuwa na msimamo wangu, huna haki ya kumlazimisha. Lakini kwenye masala ya mustawa wa maisha, amani yetu, mambo yaende, kila mmoja awe huru, haya ndiyo tunaodili nayo. Huyu katoesha amani, hataki tuwe huru, tutachangamka na huyu. Huyu anapenda amani, anajali uhuru wetu, tutamuheshimu hata kama ni kafiri. Ndo ucha Mungu huo. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda watu wacha Mungu. Anatunyima amani, anatudhalilisha, wanauawa watu wetu, mitego ya ajabu ajabu, kila siku watu wanapotea. Hapa hatuwezi kuheshimu mikataba. Tukigundua anayefanya vitimbi hivi ni fulani, tunashughulika naye. Lakini kuna mwingine tuna mikataba naye, katulia, hafanyi vituko kama hivi, mwache afanye mambo yake kwa mila yake, ukafiri wake ni wake mwenyewe. Sisi tutamtendea uungwana kwenye miamala kama hii ya kimaisha. Ndo dini inavyotutaka, na huo Allah kauita ucha Mungu, na anawapenda Allah watu wenye misimamo hiyo. Hata kafiri ana haki zake naye, usimnyime haki zake, usimvunjie uhuru wake, usimdhulumu mali zake. Ukafiri ni amali yake mwenyewe baina yake na Mola wake. Lakini masala ya stadi za maisha haya ndo yanalindwa: amani ya watu, heshima ya watu, uhuru wa watu. Hivi vikichezewa, mnatakiwa mpambane kuvilinda. Ai, inna Allaha yuhibbul muttaqina lirabbihim, Allah anawapenda wale wenye kumcha Mola wao. Almuwafina liuhudihim, wale wanaokuwa wanakubaliana na wenzao halafu wakalinda makubaliano yao, wakayatekeleza na wakayatimiza. Allah anawapenda watu kama hao. Qala al-Baydawi, amesema Baydawi katika kutafsiri aya hizi, hadha ta'lilun wa tanbihun, hii ni kujenga hoja na kutoa sababu, na pia ni kutanabahisha. Tunatanabahishwa sisi ala anna itmama ahdihim, kuwatimizia wale mnao mikataba nao ahadi zao, mimbabi taqwa, tunajulishwa ni katika masala ya uchamungu. Tunaamiliana na watu wengi, makafiri, waumini, lakini wakati mwingine hata huko kwa waumini unapata watu wasiotekeleza ahadi ambao huitwa wanafiki. Alamatul munafiqi thalathu, alama za kumjua mtu Muislamu ambaye ni mnafiki. Ukitaka kumjua mtu si Muislamu mzuri, mnafiki, alama zake Mtume amesema ni tatu. Muislamu mwenzio, lakini kuna sehemu tatu unaweza kujua kwamba si Muislamu mzuri. Alama ya kwanza, idha tumina khana, akiaminiwa, watu wamemkinai kumpa jukumu fulani, tumekuamini kukupa kazi hii. Khana, huifanyia khiana ile nafasi, ataiba, atachukua haki za wengine, atawatendea sivyo wanaostahiki. Muislamu lakini anavuruga kwenye majukumu na dhamana aliyopewa. Huyu huwa si Muislamu mzuri. Kaaminiwa kwenye maeneo fulani, lakini wale waliompa hiyo amana anawafanyia khiana. Si mshirikina, si kafiri, Muislamu anaonekana, lakini anakuwa ni khain, chini kwa chini, hatutendei haki. Ni alama ya kwamba huyu mtu pamoja na Uislamu wake ana elementi za unafiki, si Muislamu mzuri. Alama ya kwanza ni khiana. Ya pili, wa idha waada akhlafa, mara zote akiahidi jambo hatimizi ahadi zake, anakhalifu miadi. Mtume ndo anasema hivyo eh? Hata kama ni Muislamu, Muislamu mwenye tabia hii anatiliwa mashaka kwenye Uislamu wake, si mtu wa ahadi. Anaahidi mwenyewe, anajicommit, Halafu anakuwa ni mwenye kwenda kinyume na ahadi zake. Na alama ya tatu, wa idha khasama fajara, akigombana na mtu akiwa kwenye mizozo hakubali nasaha. Muislamu akinasihiwa hukubali, moyo wake unarudi, kwa sababu haya ni mambo yanayofungamana na masala ya akida na ibada, yanafanywa kwa watu kutaka radhi ya Allah. Lakini mtu ananasihiwa asema ataje huyo Mungu mwenyewe hapa ili mimi sikubali. Huyu na ibilisi hawana tofauti.